Kitui Central wamekuja Kakamega. Kuna Mheshimiwa Nzengu kutoka Mwingi North. Nimemwona Mheshimiwa Mama Mwana Mule kutoka Matungulu upande wa Kangundo huko. Tuko na Mheshimiwa mjumbe wa Kaiti huko Makueni. Daktari Ogari anataka kuwa gavana kule Kisii. Kuna Mheshimiwa Munyaka ambaye anatoka Machakos Central. Niliona Susan Kiamba. Nataka niseme hapa, mimi nitauliza one favor. One favor kabla ya kwenda kwa Matiang'i. Nataka ndugu yule Magara. Magara is a party leader, amejitokeza pengine aseme jambo because he has actually not said anything. So Senator Orwoba na Richard Onyonka mnamuona, Senator Richard Onyonka, mnaona Magara, mnaona Senator Orwoba.
Kakamega hoye!
Ngoja kidogo, ngoja tu, ndugu yangu, ngoja kidogo. Kibagendi ako wapi? Ah, no, another Kibagendi. Another one I know wengi. Kwa imeenda ijaenda. Na yeye angeshukuru sisi kwa kusema one term, because wa Kenya wanaona hata hiyo one term imeleta shida kubwa. Nikasikia gavana Natembeya akitangaza 2027. Wakenya wamechoka. Wangapi wanasema huko ni mbali? Wangapi wako mbali? Kwa hivyo wanasema half term. Badala ya Ruto atushukuru, anaanza kusema mnataka niende wapi? Tutamuonyesha njia ya kutoka. Njia mbili, ukiona the country has lost confidence in you, you have the option of resigning. Wewe na serikali yako, ikiwa hii ni Kakamega, Ruto, wewe na Kindiki na serikali yote mjiondoe. Tume ya kusimamia uchaguzi itakuja hivi karibuni, Wakenya wachague serikali ambao inawasaidia. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana Mheshimiwa Magara.
Kakamega hoye! Kakamega hoye! Hapa Kakamega mumesema mambo ya Ruto tawe, sawa sawa. Kisii tumetoka kule zote, vyama vyote, People's Democratic Party, andiko party leader, tuko na Chief Secretary General wa Kenya National Congress, tuko na Kenya Social Congress, tuko na UPA, wote kwa jumla tumesindikisha ndugu wetu mmoja tu, Dr. Fred Okengo Matiang'i. Wakisii wanasema kwamba mambo ya Kasongo ya sema, nikaenda Narok wakasema mambo ya Kasongo ni mayeu, sema. Nimefika hapa nikasikia ni tawe, sema. Mkamba anasema ametua lea, sema. Si mtu ameenda nyumbani. Hata Kalenjin walisema hatutaki kule. Umesikia? Raundi hii hata akijaribu kuiba mpaka aende PO Box Sugoi. Mungu awabariki tawe.
Sasa tukaribishe Mheshimiwa Fred Matiang'i.
Kakamega hamjambo? Hamjambo tena. Hapa ndio makao makuu ya Western Province in Kenya, sio? Nataka kuwauliza, nilikuja hapa kusikia hii. Mumeamua ama hamjaamua? Harambee! Harambee! Nataka kusema mambo mawili tu kwa sababu tuko wengi na wakati umeenda. Kwanza kabisa ninawashukuru nyinyi wote, hasa vijana Gen Z vile mmejitokeza hivi. Yale mambo ambayo tumeona hapa, kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi anataka kutuzuia tusikuje hapa. Mimi nasema hiyo sio aibu, hiyo ni ujinga tu, kwa sababu tumechagua demokrasia. Yaani kwani nyinyi wote hapa Kakamega vijana ni watoto wa gavana? Eti sasa akuje kuamulia nani mnasikia na nani mnakaa na yeye? Hapana bwana. Ya, mwende mumwambie huyo kiongozi kwamba desturi ya saa hii ya Kenya vile iko sasa ni kwamba tuwe na demokrasia, tusikizane sisi wote. Yeye ako na ruhusa kuwa na mkutano wake hapa, na kama akitaka.
Hata atembee mpaka kule Kisii akuwe na mkutano huko, aongee na watu wamsikize. Hiyo ujinga ya kuambia watu wetu watuzuie tusikuje hapa, kabisa hiyo maneno. Alafu wananchi niwaambie hivi, hii maneno hii ndio tunataka kutoa katika taifa letu tukufu la Kenya. Siasa hii ya mambo zamani ya watu ambao wamekaa kwa viti ambao wamechaguliwa na wananchi, sasa wamegeuza hizo viti zimekuwa ni mali yao wao wenyewe. Eti sasa wao ndio wanaamua ni nini kinafanyika and so on and so forth. Tusikizane tafadhali. Na nyinyi vijana nataka kuambia hivi Gen Z, safari hii tukifika kwa kura, unajua tumekuwa tukisema occupy parliament, occupy this. Safari hii tu occupy leadership kabisa. Mchukue kadi, muende mugombee viti ya MCA, muingie kule ndani, we occupy leadership. Tuingie pale ndani. Itakuwa kampeni ya occupy leadership na vijana wa Kenya, kwa sababu nyinyi si wa kabila. Nyinyi hamfanyi ushenzi kama huo eti mzuie watu wengine wasikuje hapa. Kweli mtakubali maneno kama haya? Mnakubali eti watu wazuilie kuja hapa? Hapana bwana, sisi ni ustaarabu. Kenya imefika mahali imefika, over 60 years since independence. Hatuwezi kuwa eti nchi sasa tumeingia maneno ile ya uchafu ya zamani, eti kuna mtu anaamua nani ataenda wapi katika taifa letu tukufu la Kenya. Mumwambie huyo mzee wetu amepotea, na kama anaweza kwenda sijui kwa kanisa ama wapi kutubu, aenda atubu hizo dhambi zake huko, awache kusumbua sisi. Tumekubaliana? Basi ya mwisho, wananchi sisi tuko hapa kwa sababu tunataka kuhakikishia hivi, tunataka kurekebisha shida zilizoko katika taifa letu tukufu la Kenya. Haya mambo ambayo mnaambiwa hapa eti factory zetu zimeuzwa and so on, kwa nini tusijue hadharani ni akina nani wamezinunua? Waweke hao makaratasi hadharani tujue directors ni akina nani. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo wakubwa wanachukua mali ya wananchi, wanajifanya kupitia kwa wale watu wengine huko nyuma, wanaleta shida hapa. Mtakubali hiyo? Mnakubali kunyanyaswa? Basi sasa tukae pamoja, tuokoe nchi yetu kutoka kwa hawa watu. Mimi nikisema harambee, tuseme okoa Kenya. Harambee! Harambee! Tushirikiane, tukae pamoja, tutakaa pamoja na hawa viongozi wetu wote wako hapa. Tutatembea kwa hii safari, tujaribu kurekebisha shida tulizo nazo katika taifa letu tukufu la Kenya. Mungu na awabariki. Tafadhali tushikane, tukae pamoja. Asanteni sana kwa kutusikiza.
Sasa tunataka kukaribisha, nataka tukaribishe Kuzo PG.
Kakamega oye! Kakamega oye! Cousins. Cousins, hi. Hi, Makuzo. These are my cousins. Wow. I'm happy to see you. Asanteni sana Makuzo kwa kunikaribisha. Mimi zamani ni mtu ya area hii. Nilikuwa nafanya kazi hapa na Mahona. Jioni ninakuja hapa Franka kutafuta chupa mbili tatu ya kutafuta usingizi. Si ni sawa kutafuta usingizi? Saa ingine tukiwa hapo Mkobero inaletwa, tunang'ang'ana naye. Kakamega oye! Mimi nimekuja kusikiza ground. Sikuwangi na kazi ingine Kenya. Kazi yangu ni kusikiza nini? Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Hapa ni one time. Hapa wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, aende asiende? Kakamega aende asiende? Wacha nione watu ya Kakamega anasema aende. Huyu Kasongo kwa sababu haelewi mimi ni wa kazi, alikuwa anasema because sijamwambia sijui watoto, mimi ni mkabila. Anasema mimi sitoki kwa mlima. Hapa ni Murang'a, hapa ni Kiambu, hapa ni Meru, hapa ni Nyandarua, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Riggy G ako hayuko? Riggy G ako na wafuasi, Kakamega hana. Wapi wafuasi ya Riggy G hapa Kakamega? Hapa Ingo. Please, my cousins, my cousins, my cousins, I care for you. Nyinyi makuzo mumetumika vibaya na hii mzee ya Boni, si ndio? Kila mwaka mmempigia yeye kura, ameenda ameuza, ameingia serikali, amewacha nyinyi kwa mataa. Alikuja hapa akaingia kwa serikali ya Ruto akapatiwa kiti ya waziri wa pesa, akachukua akapatia mtu ya kwao John Mbadi. Huyo Oparanya akapatia minister for Hustler Fund. Si ni minister Hustler Fund? Ni madharau, si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza watu ya Ingo, huyu Kasongo ameulizwa na mtu, wewe Kasongo, Riggy G alikusaidia pale mlima wasiwasi. Mimi nimejipanga na huyu Tinga. Tinga, mumeuzwa na Tinga, mumeuzwa na Tinga. Watu ya Western, tafadhali, nyinyi mumetafuta serikali miaka mingi kupitia kwa hiyo broker. Nyinyi sasa.